Takribani watu 94 wameuawa na wengine 50 kujeruhiwa kufuatia kulipuka kwa tenki la mafuta katika jimbo la Jigawa kaskazini mwa Nigeria. Tukio hilo limetokea Jumanne usiku baada ya gari kupoteza uelekeo na kugonga tenki la mafuta pembezoni mwa barabara na kusababisha mlipuko wa moto, hali iliyosababisha vifo vya watu 94 na wengine 50 kujeruhiwa. Kamanda wa polisi wa jimbo la Jigawa ameliambia shirika la Reuters kuwa tukio hilo limetokea katika mji wa Majia katika eneo la serikali ya mitaa ya Taura, takriban kilomita 530 kutoka kaskazini mwa mji mkuu wa Abuja. Mmoja wa mashuhuda wa tukio amesema kuwa watu waliokufa katika tukio hilo walikuwa wakazi wa eneo husika, ambapo walilipukiwa na moto wakati wakichota mafuta kutoka kwenye tenki baada ya ajali kutokea. Mbali ya kuwa nchi hii imebeba sifa ya kuwa na idadi ya watu wengi barani Afrika, lakini bado kumekuwa na udhibiti na utunzaji mbovu wa miundombinu ya barabara, hali ambayo inasababisha kutokea kwa ajali zinazoua watu wengi kila mwaka. Hata hivyo, mwezi uliopita imeripotiwa kuwa takriban watu 48 waliuawa katikati mwa Nigeria baada ya gari lenye tenki la mafuta kulipuka baada ya kugongana na lori lililobeba abiria pamoja na ng'ombe na kuhusisha magari mengine kupata moto. Mwandishi ni Josephat Matias, chanzo Reuters, msomaji wako ni Timi the Creative.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.